Za ndani kabisa.
Haya, lete za ndani sasa.
Sasa hapa mnipe masikio kidogo.
Haya.
Za ndani sana. Bwana, kumbe bwana swaiba yako bwana SR.
Eh.
SR.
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 Eh.
SR.
Nimeshtuka.
Eh.
Utajua mwenyewe kama hujui SR.
Eh.
Nikajua SGR.
SR. Kwa mtafahamu, mtasafirisha akili.
Ah. SR.
Huyu bwana mkataba wake ulikuwa ni miezi 6.
Ah.
Mkataba ulikuwa ni miezi 6, lakini kwenye option ya kuongeza endapo wataridhishwa naye.
Kuna mtu kanitumia. Eh.
Lakini pia kuna kipengele ikitokea kuvunjika kwa mkataba, kuna kipengele cha kulipa mwezi mmoja
Chaku?
Fidia.
wa mshahara. Yaani sasa yeye bwana SR kama atahitaji kuvunja mkataba atakiwa alipe mwezi mmoja mshahara yani. Kwa hiyo ni mkataba wa miezi 6 tu. Sasa licha ya kutokea hivi kwa mwenendo ambao mnaouona walikuwa anakuja nao, SR kweli angetoboa nani Juni?
Hapana. Kwa mazingira yaliyopo, asingetoboa.
Mazingira yalikuwa magumu sana mazingira, kwa sababu hata ukitazama ni watu wanasubiri kama tu yani funika kombe mwanaharamu
Asingetoboa.
Apite.
apite, kuna subiri subiri tu kama tufike tu Juni ili andikwe tu tumekubaliana pia
Tumnyoe, tumpige thank you.
Yatimie maandiko.
maandiko yatimie. Lakini sasa
Thank you imewahi mapema.
walijua kwamba huyu mtu hatutokuwa naye na safari ndefu, ila hawakujipanga kwa kipindi hiki kutafuta yani enka mwingine. Walimia tu tutamalizana naye, tutaangalia huko Juni itavyokuwa. Juni itavyokuwa. Na sababu isingekosekana.
Wangejua tu namna ya kumtafutia sababu ipo.
Kwa sababu ingepatikana kwa jinsi wanavyokwenda wenzao, jinsi sasa hivi wenzao wanavyokuwa wa moto, sababu ingepatikana tu.
Sababu
Shamba nzuri. Sasa yeye sasa ndo kafanya surprise.
kawa surprise uongozi.
Jana huyo mtu tena uje kukuta nyumbani, yani wife anaamka vizuri asubuhi, anasafisha, anakuandalia chai, anakupigia pasi, unakwenda zako ofisini, unarudi home mlango umetiwa kufuli.
Kachomoa betri. Na vinyimbo anaimba.
Funguo kwa jirani.
Unavunja unaingia ndani, vyombo vyote vimechukuliwa, afu kuta barua, nimerudi kwetu, na mimi maisha yamenishinda.
Imenishinda.
Surprise, surprise, ndio hiyo sasa achafanya bwana SR.
Chakula nyama.
SR.
SR akafanya hivyo.
Lakini habari ambazo najua wako wengine wamefurahia.
Surprise. Kwa sasa na wao pia kwa nini hawakuwa wazito? Kwa sababu kulikuwa kuna asilimia kubwa ya wao nao kutaka kuendelea naye kwa baadaye.
Ye hakuwa na kamdomo lakini.
Yeah. Ndio maana ikawa rahisi.
Hakuna kama kama tutushia mzigo. Sasa ili mnaloliona ili la haraka haraka lingine mnaloliona, kuna la haraka lingine.
Yeah, of course.
Ndio.
Kamati ndio imeamua. Mageni.
Udugu mala huo.
Kuna kamati, unajua kufahamu unatakiwa ndani ya udugu imara, udugu nini?
Udugu mala
Udugu mala waliofanya.
Umara, kuna kamati ndani yake ipo. Sasa kamati imekaa, tutafanyaje?
Kamati ya udugu.
Yaani ndani ya huo udugu kuna mtu naye wa udugu wao yupo kwenye kamati naye.
Mjomba mkubwa.
Ndio sasa bwana ndio ishatokea hili.
Tafanyaje?
Tunafanyaje?
Udugu hebu tusaidie.
Malengo akasema sisi malengo yetu msimu huu hatuna malengo ya kunaniliu ya kuitwa champion, hatuna malengo hayo.
ya kuwa mabingwa labda.
Na mpaka sasa hivi
Tuna malengo tu ya naniliu ya top top hii.
Na mbona ndugu yetu katusitiri vingi?
Kwa top top hii kwa tuko naye na kwa malengo ya chama letu kubwa anaweza akatufikisha nchi ya ahadi. Sisi wa top top tutajua tutafanya nini. Sisi wa top top tu sana nchi kwa top top tu ni jambo rahisi kuingia top top tu, inawezekana, ila kuwa bingwa ndo mtihani. Sasa ukiangalia chama kubwa malengo si ubingwa, na huyu tukopo naye anaweza kutupa huo,
Ndio. Ubingwa.
Ubingwa.
basi Tabuli Isaac nenda katusaidie tukachukua huo ubingwa.
Kasaidiwe nyumbani kule.
Saidie. Kwa bwana ndio hivyo ndugu yangu bwana. Kwa bwana SR bwana, hata kama ange na ni sababu hata ndani mule kuna mipishano, kuna hekima nyingi zilitumika.
Sawa bwana Zingizi. Lilikuwa ni swala la muda.
Kuna wakati itakiwa ifanyike maamuzi mazito mapema sana, toka jamani namuoni aibu. Umeoa juzi tu. Juzi umetoka kuacha umeoa. Leo uache tena tunakaona gumu mwanaume sasa.
Kana wewe ndo tatizo.
Funika kombe mwanaharamu apite. Kuna hekima za wazee zikatumika, hekima za wazee.
Hebu tulie. Hebu tulie tulie.